Saizi wanaume wameshatukimbia, tunakaa tu na watoto. Vijana nao wamekimbia wake zao, wajukuu wanahangaika tu. Wengine watoto walikuwa shule za kulipia international wako mitaani. Kwa kweli tumeathirika vibaya mno. Vijana wengine wako chuo kikuu, mikopo hamna. Tunahangaika tu, maisha yamekuwa ni magumu.
Ndio maana tumeileta hii kesi mahakamani, kwa sababu kipindi cha Nyerere watu wanaishi kule hawakutolewa. Kipindi cha Mwinyi watu wanaishi kule hawajatolewa. Kipindi cha Mkapa watu wanaishi kule hawajatolewa. Sasa tunashangaa tunaletewa hii GN 28 ya 2008.
Mahakama imeangalia, imeona nyaraka za awali zimekamilika, lakini imeona pia kuna mapingamizi mawili kutoka kwa upande wa serikali. Moja, pingamizi likihusiana na jina la miongoni mwa wadaiwa, lakini pingamizi la pili likihusiana na uwezo wa mahakama kutoa zuio dhidi ya serikali. Mapingamizi yote mawili mahakama imeamua kusikiliza kwa njia ya maandishi, lakini pamoja na kesi ya msingi ambayo inahusiana na pingamizi ya kesi ya kuzuia nayo inakuja kwa ajili ya kusikiliza, lakini tunasikiliza zote kwa pamoja kwa njia za maandishi. Kwa upande wa serikali wataleta maelezo yao kuhusiana na mapingamizi yao, na sisi tutapata fursa ya kujibu maelezo yao pamoja na kuleta kusubmit au kueleza kwa kina kuhusiana na maombi yetu mahakamani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.